SundaysShangwe.
Huyo ni Yesu amefanya.
Amen. Amen. Amen.
Huyo ni Yesu amefanya. Huyo ni Yesu amefanya.
Yes, kweli kwenye harusi yangu I came to, afu harusi yangu kama inapigiwa chapuo.
Kwa kweli tunaingojea.
Everyone is waiting for me, man.
Tunaingojea.
Afu unajua, yeah.
Lakini usifanye haraka sana mwisho ukaishia katikati.
Ah, no worries.
Yeah, subiri subiri kidogo.
Time, yani time inaenda vizuri tu, wala haina shida.
Yeah. Mm.
Miriam, umekuwa kwenye game for almost 20 years na umekuwa toka umeona kizazi kile toka injili inavyopanda mpaka sasa hivi ipo hapa ilipo, lakini pia umeweza kuhama nayo, umeenda kwenye digital era, umeibeba hiyo na umeendelea kuwa relevant. Tunasema umeendelea kuwa relevant kwa sababu mpaka leo, yani wewe ni mtu ambaye ukiuliza swali Instagram au ukiuliza swali Twitter au wapi, watu wanakuja na majibu, you understand? Yani watu wanakuja pale wanaongea.
Man.
Unadhani huduma, mambo ya dini kupelekwa kwenye platform kama zile, hiyo ni sawa?
Yeah. Ni sawa kwa sababu Huruma zamani kulikuwa injili ya zamani ilikuwa haina keyboard kama hivi tunavyopiga keyboard. Injili ya zamani nakumbuka ilikuwa marimba yale na watu wenye acoustic kama hizi walikuwa ni wachache nakumbuka. Injili zile za zamani ambazo nazikumbuka. Nakumbuka mimi waimbaji wa zamani naokumbuka kina Mwasumbi. Umeshamsikia Mwasumbi?
Ah, dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya.
Mbaya. Yes, I wish to get that person.
Alikuwa anaimba na mke wake. Dhambi ni mbaya sana.
Sana. Hatari, eh?
Sana. Walikuwa ndo wale waimbaji wa zamani. Yaani ilikuwa inaimbwa kavu kavu. Na ilikuwa inaenda vizuri sana.
Yes.
Unaona eh? Kwa hiyo yani kwenda na wakati na mahali mambo yanapoenda ni sawa.
Yes.
Ni sawa.
Yes. Unakumbuka zamani kuna watu wakasema hiyo mitandao, juzi nimeona post hiyo. Haya mitandao ni madhambi, ni manini.
Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wao nakumbuka. Mimi nakumbuka Facebook sikufungua mimi.
Alifungua nani?
Facebook yangu alifungua Felis.
Felix Mubibia.
Felis Mumbibia ndo alifungua Facebook.
Rafiki yetu ambaye yuko Marekani.
Yes, akaniambia sasa sister unaniaibisha. Mpaka leo huna Facebook. Nikaambia mimi haya mambo siyapendi.
Yes.
Mambo ya kunitoa rohoni. Akasema we sema nikufundishe kutumia Facebook.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Akanifundisha fundisha pale. Then nikaanza kuitumia kidogo kidogo, lakini ilikuwa siko base sana hapo. Unaona? Baadaye tena nakumbuka mdogo wangu Angela Bernard.
Angel Bernard.
Angel Bernard.
Yes.
Akaja akaniambia, dada, kuna mtu anaweza kukusetia Facebook yako vizuri.
Yes.
Kwa sababu ilikuwa tayari imeshajaa, kwa hiyo at least kuweka kwenye page na hivyo vitu hata hasielewi hata alichokuwa anaongea. Nikamwambia okay fine. Kwa hiyo akamtafuta yule mtu, yule dogo anaitwa Alex nafikiri au Max. Kati ya Max, nafikiri Max, anaitwa Max.
Yeah. Yes.
Yuko Arusha yule dogo.
Yes.
Kwa hiyo akanisetia ile page na nini. Sasa nakumbuka siku naenda Nairobi, nikapita Arusha nikamwambia dogo tuonane, ndio nikamiti naye.
Yes. Yes.
Dogo Max akanisaidia kutumia Instagram.
Yes.
Akaambia unajua sister wewe, yani wewe sio kutuma picha Instagram. Ile picha unayotuma pale ujumbe wako unatuponya sisi. Kwa yani nafanyaje?
Yes.
Akasema okay tuanze. Si unaenda Nairobi eh? Akanipiga picha akasema sasa unaandika hivi. Unaona?
Uh-huh.
Kwenye Instagram nakumbuka.
Yes.
Max, anaitwa Max, nakumbuka yule kijana. Akanisaidia pale akaandika kwa kusema utakuwa unafanya hivi. Kwa hiyo akanipatia kamtihani ka mwezi mzima. Kwa akasema mimi nitafuatilia Nairobi unafanya nini kwa kupitia Instagram page yako.
Yes.
Akasema wewe sio wa kunyamaza. Yaani unapita hapa Arusha, watu wa Arusha hawajui kama umepita hapa.
Yes.
Nilikuwa hata sijui ile location unaitafutia wapi. Jamani.
Ambao siku hizi umekuwa nguli kabisa.
Ala, yani nimekuwa mtaalamu. Kwa hiyo jamani, ni sawa kutumia kwa kuweza kuhubiri Injili. Ni sawa kabisa. Kwa sababu kiukweli mambo yako huko.
Unakumbuka?
Nikuulize wewe swali.
Yes.
Kipindi cha corona na ile mikashikashi, Yesu alikuwa anahubiriwa huko.
Bwana. Yes.
Ibada zilikuwa zinafanyikiwa huko.
Yes.
Kwa hiyo tusianze kusema kwamba yani zinatupotosha. Ni sisi kutumia vizuri Kwa adabu mitandao yetu.
Yes, hebu toa wito kwanza kwa chapels, kwa makanisa sasa. Unajua makanisa sasa hivi sio kanisa tu liko pale. Kama kanisa pia haliko mtandaoni. Hilo ni kanisa ambalo kimsingi yaani dunia inaenda hivi na lenyewe.
Na lenyewe linaenda hivi. Yeah.
Yes.
Kiukweli tujitahidi kutumia mitandao kwa makanisa. Wapo walimu na unaweza ukamfuata hata Huruma hapa kwenye peji yake. Wako watu ambao wanafundisha jinsi ya kutumia mitandao. Wapo unawalipa, wanakufundisha jinsi ya kupanga, jinsi wako vijana, Huruma na vijana hapa wanakufundisha jinsi ya ku stream live, sijui wana stream live, sijui nini. Yaani wewe ukiwa ni mchungaji wa kwenye pembe nne,
Kanisa moja tu pale somewhere.
yes, Haifai.
Hawendi.
Tunatamani na walio nje walelewe na kile ambacho unakifanya.
Yes.
Yaani uwe na washirika wa pale na uwe na washirika wa nje ya pale. Na kama unasema basi hii mitandao sio mizuri, hebu tumia wewe sasa hiyo platform kwa kuweka kile kilicho sahihi kwenye mtandao.
Kabisa.
Yes.
Kwa sababu vibaya ni vingi. Na wewe unaekaa mbali na Weka hicho kizuri ili watu tukione, sio?
Vibaya ni vingi. Weka basi hicho kizuri wewe. Kwa sababu tungesema kwamba tusifungue makanisa eti baa ziko nyingi, tufungue na makanisa mengi ili tuwe wengi.
Kabisa. Oh, that's very powerful thing. Sasa wewe umekuwa kwenye hiyo hapo, umeongea in a ministry kind of a way. Wewe umekuwa kwenye mtandao pia in a personal level. Wewe hapo umeongea kihuduma, lakini kuna mambo mengine ya mambo ya mahusiano nyie, wewe na Dr.
Na Chris. Dr. Chris, yeah.
Chris. Nyie ni manguli wa mambo ya mahusiano. Tumeweza kuona ni watu wanapitia challenges mbalimbali, mnawashauri na nini na nini na nini, which imekuwa kitu kizuri. Lakini pia kuna the negative part of it. Mambo ya cyberbullying and whatever and whatever. Mtumishi wa Mungu, hebu tuambie. We know kwenye mitandao, sisi watoto wa mitandao tunajua how many times mnakutana na attacks. Hata mimi mwenyewe kutana na attack. Yani unakaa mtu anakupiga mpaka huyu mwamba kwa nini kaamua kunipiga hapa na namba yangu anayo. You understand? Sasa kule watu mtu hata hakujui lakini anakuja anakupiga. How do you deal with it?
Cha kwanza, kuna mtu mmoja akaa anasema tatizo lenu nyinyi mnajionyesha. Hatuko pale kujionyesha. Tuko pale ku speak truth, kuongelea kweli.
Yes.
Kwa sababu vijana wengi wanashawishiwa kwamba ndoa si mahali sahihi.
Ndio.
Ndoa sijui cheating ziko nyingi, hakuna upendo wa kweli. Sasa kama sisi tunapendana, kwa nini tusiwaonyeshe vijana kwamba tuwafundishe kwa kupitia peji yetu kwamba jamani, mapenzi yanawezekana.
Yes.
Ndoa yenye furaha inawezekana.
Yes.
Japokuwa shetani hawezi kufurahia kwa sababu mahali anakopigia ni kwenye mapenzi. Hapo ndipo anapopigia watu. Na wewe unafahamu akisha kulostisha kwenye mapenzi anaharibu kila kitu. Kuna jamaa mmoja alitembeaga sana kwenye mtandao, alikuwa anaita Amina Amina, unaona? Yule jamaa Alikuwa analia anajibaraguza chini yule jamaa.
Hayo jamaa alikuwa analia. Ni jina gani lile? Kuna jina alikuwa
Amina, alikuwa anaitwa Amina, alikuwa anaitwa
Amida. Amida, I remember that.
Amida, Amida yule. Sasa yule jamaa kama hata alikuwa ni mwanafunzi wa chuo, ana lost. Kwa sababu mapenzi ni kitu fulani ambacho ni kama ni plug moja, ukiondoa kwenye maisha ukaichezea vibaya, unaharibu nyuzi zote za kwenye kichwa chako na mwili wako.
Yeah, kabisa, yes, ile stress. Kweli kabisa.
Kwa hiyo peji zetu ni za kufundisha ukweli. Na huwa hatu act, yani huwa hatufanyi kama tunafanya maigizo.
Yes.
Ni really life yetu. Ndio maana huwa tuko huru. Yani ndio maana hata mtu akisema sijui, tunasema yani wewe kama una kithibitisho chako au una haja ya kupiga kelele, wewe kilete. Yani ndio maana watu huwa wanatafuta hivyo vithibitisho hawavioni, kwa sababu kitu ambacho tuliamua sisi kabla ya kuanza
Kushowcase.
Yes. Kabla hatujaanza kufundisha kwenye peji zetu, we clean ourselves first.
Yes. Yes.
Tunaishi maisha ambayo ni ya kweli.
Ndio.
Maisha masafi, ili kwamba kesho na kesho kutwa ni ukweli ule tunaoongelea.
Yes.
Huruma, mimi nilienda mahali kunaitwa, nakumbuka ilikuwa ni Mwanga.
Yes. Mwanga Kilimanjaro.
Mwanga Kilimanjaro, ndani huko. Tukafikia kwenye loji fulani pale Mwanga.
Ndio.
Yule dada wa pale reception alikuwa anasoma kitu ambacho nimekituma asubuhi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nilipoingia alishtuka.
Yes.
Nikasema da, hivi uende wapi? Labda shimoni.
Yeah.
Utaenda kufanyia ujinga wapi? Eh?
Kwa sababu
Utaufanyia wapi?
huo ujinga utaenda kufanyia wapi?
Wapi?
Kama receptionist mwenyewe.
Unaona? Uko huko ndani huko.
Uko ndani Ugweno ndani Mwanga huko.
Unaona? Uko ndani huko. Kwa hiyo tumeamua kuishi maisha ambayo ni ya kweli.
Milimani.
Yaani ni ukweli ukweli yani.
Yeah.
Kweli ukweli. Na inawezekana. Hao wengine wanaogopa tu. Yaani inawezekana.
Yes. Inawezekana.
Inawezekana kuishi bila mchepuko, inawezekana yani.
Yeah.
Kwa sababu ukitoshelezwa na mke wako unataka nini tena?
Yeah, kuna okay, sawa sawa. Tumekuwa tukiona the best part of you guys na nini, imekuwa ni kitu kizuri which is wote tunafurahi. Lakini tunatamani, kwa mfano mimi ushakujaga kwenye redio nikakuuliza swali. Hivi Chris alishawahi kupiga kofi? Okay, labda okay, yani mshawahi kugombana to that extent ambao labda ambao kasema sasa hii embu na hii nayo tuipeleke leo kule. Si reality?
Ni reality.
Yeah.
Mimi kuna mtu mmoja tulikuwa tumefanya naye mazungumzo. Alikuwa nakumbuka huyo jamaa, sijui alipata wazo gani, alikuwa anataka aweze kufunga kamera kwenye nyumba yetu.
Yes.
Afunge kamera kwenye nyumba yetu ili at least aone maisha yetu ya reality TV show.
Reality TV.
Nikamwambia mzee baba, unaweza ukachukia, achana na hizo kamera.
Kwa nini?
Yani Watanzania bado hatuna hiyo, yani hatuwezi kuweka in reality in that way. Do you get my point? I don't know if you understand.
Yes.
Yani ule ukweli si, yani tuone Miriam huyo ameenda bafuni, sijui hivyo, no, vitu kama hivyo in culture, in our culture.
Yeah. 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 Yes.
Yani we don't buy that.
Yes.
Lakini umeuliza swali zuri kwamba hakuna siku ambayo mliwahi kugombana mkaleta magomvi yenu kwenye peji zenu. Haijawahi ikawa hivyo.
Yes.
Uzuri wetu, tungekuwa tunagombana hatumalizi, tungekuwa tunayaleta. Lakini uzuri wetu tumepeana nafasi.
Okay.
Chris amenipa sikio la kusikiliza yale ninayomwambia, na mimi nimempa sikio la kumsikiliza. Kwa hiyo tukikosana tunayamaliza sisi kabla hakuja kucha. Hiyo ndio tumejiwekea kwamba tumekosana, na huwa tunakosana, lakini haijaifika Chris tukakosana akainua mkono kutaka kunipiga, na mkono ule wa mazoezi singekuta ameshanivunja taya, unaona?
Kabisa. Kabisa.
Lakini haijawahi akashika mkono akasema anipige kofi, haijawahi kutokea.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Sasa kuna kitu ambacho nataka kusema. Mimi najua, mimi naamini Mungu akiwa katikati, if God is at center au vipi?
Yeah.
Hata hadi hayo mapenzi yanaweza kukaa sawa.
Yeah.
Mnawaambiaga watu kwamba Mungu has to be the first.
The first.
Yani katika watu wawili wanapokuwepo, Mungu lazima awe watatu.
Yes. Yes. Yes.
Ile mambo. Do you use that mitandao yenu kucommunicate na hilo pia?
Yes.
Na kwa wale watu ambao hawaamini presence of God sana, unawashaurije kwenye jambo kama hilo sasa?
Yeah. Kwa wale watu ambao hawaamini Mungu, ndio yani tunaishi yale maisha ambayo yana Mungu ili na wao watamani kuwa na huyo Mungu. Na sisi uzuri kwenye hata event zetu ama talks zetu ama dinner za couples ambazo tunakuwa nazo, ama trip za couples kama couples safari sijui nini ambazo huwa tunakuwa nazo, huwa hatui na Wakristo peke yake, huwa tunakuwa na watu wa dini tofauti tofauti.
Yes. Yes. Yes.
Why? Kwa sababu kuna kitu wamekiona kwenye maisha yetu, ndio maana wamekuja.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri ile inatosha kuwaonyesha kwamba yupo Mungu. Yupo Mungu.
Yes kabisa. Mtazamaji wa SundaysShangwe, kama ulikuwa hujamfahamu Miriam Mauki vizuri, ni kwamba ni anafanya talks nyingi sana, wanafanya yeye na mume wake kwenye social media zao, lakini wana sessions za kuwakusanyisha couple several times kwenye kila mwaka waga wanafanya.
Yeah. Yeah.
Lakini juzi kati tulikuwa naangalia kwenye mkurasa wake wa Instagram aliochukua couples akaenda nao retreat huko nje kwenye mbuga za wanyama kwenda kukaa na kutulia, kujaribu ku rebuild their relationships tena kama watu wanaohusiana.
Yeah. Beautiful.
Ambacho ni kitu kizuri sana. Ndio maisha ambao wamechagua na wameamua kuspecialize pia kwenye hilo jambo, na imekuwa ni kitu kizuri sana. So Miriam, watu wakitaka kufuatilia huko kwenye mamitandao sasa wanapataje? Kwa sababu I know a lot of people, they want that.
Wanaweza kunipata kwa kutumia Instagram page yangu kama MiriamLukindoWaMauki, lakini Facebook page kama MiriamLukindoWaMauki pia. Lakini pia wanaweza kuangalia kazi zangu mbalimbali katika YouTube channel ambayo ni MiriamLukindoWaMauki pia. Ukifika pale, lakini unaweza kwenda kwenye Boomplay ukaweza kushusha nyimbo zangu pale, unazipata kwa bei nafuu kabisa.
Kabisa. Na imekuwa ni jambo kubwa sana na zuri la msingi kabisa. By the way, nikusifie kwa sababu unajua watu wengi kama hakuelewi, lakini we ni mwanamuziki ambaye umeweza kufanya ile kitu ya ambassador, kind of ambassadorship yani. Yani nimeweza kuona hadi kuna kampuni zinakufuata za bidhaa zao.
Yes, yeah, nimekula hela.
Umeshakula hela eh? Kwa wanamuziki wa nyimbo za Injili, kwa wanamuziki wa nyimbo za Injili inaweza kuwa kama kitu ambacho ni kigeni kwa Tanzania.
Yeah, inaweza ikawa ni kigeni.
Lakini Yani ni kufurahia kabisa kwamba at least umeweza kufanya kitu na imekuwa kitu cha namna hiyo. Ukaja hapa this time around ukaja na ile Inang'aa. Nang'aa ni moja kati ya mabangers, mimi naita mabenga.
Ah, really?
Ni manyimbo fulani hivi ambayo ukiwa nalo lazima tu utacheza. Ulibadilika sana. Nilikuona ulibadilika toka kwenye ule wimbo wa Hakuna wa Kubadili.
Hakuna wa Kubadili, ya.
Ambao unakumbuka. Hebu tell them the story kidogo, mshikaji wangu, ile tulipopiga piga story kidogo. Hivi did that conversation, yale maongezi tuliofanya mimi na wewe yalileta hamasa fulani?
Yeah, yalileta hamasa.
Hebu hadithie basi tuliongea nini?
Unajua kati ya watu ambao wamekuwa wakinisaidia kunishawishi kubadilika kwenye mambo fulani fulani, kijana hapa anahusika, Huruma anahusika sana kwa kweli. Yani kuna vitu huwa tunaongeaga yani na navitendea kazi, na mimi huwa natamani, yani kuna wakati huwa najiangalia nasema bado kuna Miriam ambaye namfahamu still. Yani kuna kiwango cha Miriam ninayemfahamu bado sijakiona akifanya. Lakini vyote hivyo pia vinapewa push na watu kama wewe Huruma, na mtu kama kina nisisahau kumtaja kina G maarufu.
Yes, G. G umekaa naye kumbe?
G.
Lazima.
Kina Jimmy. Yeah, Jimmy Temu pia. Kuna watu ambao yani wanakupush, yani wanakukumbusha. Yani either umefanya kitu kizuri, umefanya kitu kibaya, watakwambia. Ah, hapo sister ongeza hivi. Hiyo ndo ambayo imeni push. Lakini pia ni mshukuru pia Paul Clement. Nakumbuka nilikuwa naongea naye kishikaji tu siku moja, nikamwambia Paul, mwanangu, unajua yani nyinyi ndo
Mwanangu nakukubali unapoongea na vijana hivyo unatisha.
Yani nyinyi ndo wadogo zetu yani, unaona eh? Sasa mimi nikijidai kukaa hapa kwamba umenikuta, utanipushi hivi alafu utapita hivi, mimi nitapita hivi. Unaona eh?
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikamwambia kuna vitu vingi najifunza kutoka kwenu. Japokuwa labda kuna wengine hawafahamu. Lakini viko vitu vingi ambavyo najifunza kutoka kwa hawa waimbaji ambao wapo.
Yes.
Wako wengi najifunza.
Walikuja baada ya nyie pia.
Kina Ipiana, kina nani, wako watu wengi. Yeah. Na nashukuru Paul alinipa nafasi akasema, sister, yani wewe kama kuna kitu unataka nisaidie anytime. Yani hanaga yale mambo ya kujipam na nini yale, na ile ilinipa nafasi baadhi ya nyimbo zangu Paul amepita kwenye zile nyimbo, amekagua, amebadilisha verse ilikuwa hivi akaigeuza akaiweka hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya vitu vizuri sana. Lakini my producer Taz amefanya pia naye kitu kizuri, yani amenibadilisha kutoka huko akaniweka kwenye nani nyingine kabisa.
Speaking of Paul Clement, ulionekana kwenye mitandao ukiwa naye yeye na watoto wako studio.
Yeah.
Mkilichakata dude.
Ah, bwana hilo linakuja bwana.
Dude linatoka lini?
Yaani hilo tumepisha uchaguzi.
Mkitengeneza wimbo. Tumepisha uchaguzi uende.
Tukasema tumesema ngoja kwanza. Ngoja kwanza tumpe baba mitano. Na ikiwezekana mitano. Nimesema tu nani. Kwa hiyo sasa. Sasa baada ya uchaguzi ndio sasa tutaleta ule wimbo ambao na mimi unajua ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya na watoto wangu wimbo.
Okay.
Alafu sikufikiri kama they can do that.
Okay.
Alafu testimony ya ile nyimbo nilikuwa nimeifanya peke yangu na watoto. Then Paul akaja akaisikia akamwambia Taz, no way. Hii nyimbo ikaenda tu hivyo hivyo.
Yes. Yes.
Akapitia akairekebisha, alafu na yeye akaweka verse moja matata sana pale ndani.
Hatari sana. Kwa hiyo jamani, let's get ready for the song.
Amazing. Yes.
Tujiandae kabisa kwa dude kati ya Paul Clement na sister hapa na watoto.
Na watoto ya.
Lakini sio mara ya kwanza kufanya kitu pamoja na Paul.
Na Paul hii yeah.
Mshawahi kufanya.
Tulifanya ile Amen na Paul Clement, yeah.
Amen.
Ambao ni wimbo umefanya vizuri sana kwenye yeah, umefanya vizuri sana ambao tumefanya na Paul Clement.
Version 2. Can we get it kidogo? Em tuipate kidogo basi.
Umefanya vizuri sana.
Ile ilikuwa ni version ya ile Amen ya mwanzo?
No.
Hii ni amen nyingine.
Hiyo ni amen nyingine kabisa eh.
Okay.
Yaani nafikiri mimi nabarikiwa na hizo amen amen.
Amen. Na iwe hivyo.
Na hiyo hivyo, yeah.
Tuenzetu.
Yeah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hey.
Hallelujah. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Wewe Mungu wa ajabu, Baba wa rehema, Mungu mwenye nguvu, nalisifu jina lako. Mungu usiyeshindwa, hufananishwi na chochote. Wewe jiwe kuu la pembeni, hakuna kama wewe. Wonderful Savior, mwaminifu wa upendo, mwana kondoo uliyejitoa kwa ajili yangu.
Yes.
Faithful Savior, Adonai, Elohim, Ebenezer, you are worthy to be praised. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I say Huruma, unaimba sauti yanga kama nimekusikia mzee baba.
Aha. Wewe mi mkali, producers tu hawanikubali.
Producer wanakubania.
Watu wananibania tu, lakini mimi niko vizuri and I know.
Nimekusikia mtumishi wa Mungu.
Na najua mimi ni vocal coach mzuri.
Ah, really?
Yeah. Ah, ukiimba mbele yangu unakosea na kucheba tu.
Eh. Ah, la.
Yes. Nilikuwa praise and worship team leader kipindi nasoma chuo.
Sawa mwamba. Ah, kweli?
Yes, for one year.
Ah, no, serious, yani serious serious.
In a serious note kabisa, very serious note.
Ah. Kwa hiyo kama hiyo sauti ulikuwa unaimba ni ya ngapi Huruma?
Hiyo ni hiyo wote, no, sikiza ngombe. Mlikuwa mnaimba. Watu wengi walikuwa wanaimba sauti ya kwanza ya kiume.
Ah, really?
Eh. Sasa mimi I had to harmonize there.
Okay.
Ilikuwa ni kama sauti ya tatu au ya pili.
All right. Sawa.
Sauti tatu eh? Eh, teacher ameniambia hapa.
Makofi kwa Huruma.
Yes, na kama kweli umepiga makofi basi ingia Instagram follow ili tupeane mashuhuri zaidi.
Yeah. Ucomment pale.
Umeona eh?
Yeah.
Yes, imekuwa ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Tamani tuambie hii ngoma ya mwisho ulioitoa Nang'aa.
Nang'aa, yeah.
Tupe the brief of it na kama vipi tutamaliza nayo.
Nang'aa ni nyimbo ambayo nimeimba na my young sis Bella Kombo.
Yes. Yes.
And amefanya vizuri sana, ametembea vizuri sana kwenye nyimbo ile.
Yes. Yes.
Na ni nyimbo ambayo tulitoa kipindi cha Corona.
Yes.
Hali ilikuwa ni tete na nini, lakini Kristo akasema yani
Dude liende duniani.
akatuzingira na neema yake. Kwa hiyo na sisi tukasema kwa baraka zako tunang'aa.
Yes. Kwa baraka tunang'aa.
Yani kama si baraka zake Kristo, sijui kwamba tungekuwa wapi leo, lakini kwa baraka zake tunang'aa.
Yes.
Kwa baraka zake tunang'aa.
Safi kabisa.
Yeah.
Ikawa ni kitu kizuri ambacho kilifanya vizuri sana.
Yes, namwamini Mungu.
Jamani, kama hujaiona Nang'aa, hebu shika simu yako au ingia hapo kwenye link au fungua another tab kwenye hiyo kompyuta yako hapo. Open new tab, pap, YouTube pale. Andika Miriam Mauki Nang'aa. Utaona kitu kizuri sana.
Yeah.
Miriam, tumekuona kwenye mitandao na ukiwa kwenye hii mikutano ya Injili SOS.
SOS. Yes.
Hii ni nini na hem tuambie.
SOS ni huduma ambayo ni wamishonari wanaohubiri Injili duniani kote.
Yes.
Na wamefocus katika kwa watu ambao hawajaokoka, non-believers.
Ndio.
Ndio focus iko pale.
Yes.
Na namshukuru Mungu kwamba nimefanya nao kazi miaka miwili ya kujitolea, miwili ya kujitolea.
Ndio. Ndio.
Lakini miaka hiyo mingine Mungu wetu ni mwaminifu, basi itakuwa rasmi kufanya nao kazi kama SOS ndani ya SOS. Nafikiri umenielewa.
Yaani kiufupi utakuwa kwenye payroll.
Exactly. Kwa hiyo sasa na huwa ni kuzunguka duniani kote kwa ajili ya kuhubiri Injili.
Okay. Oh, ni kuzunguka duniani kote?
Duniani kote.
Sio Afrika tu.
Sio Afrika peke yake.
Oh, kwa hiyo mwanangu maulaya, ma Australia and wherever unaenda.
Kote kihuduma zaidi, mtumishi wa Mungu.
Wow. Amina. Ambayo hizo payroll hatuambiagi.
Ah, hizo tutakutana kwenye coffee nani?
Hizo hatuambii, tunabaki tu sasa.
Kunywa kahawa coffee house.
Coffee house. Watu wanalipa kwa kadi tu, hata hajiulizi.
No, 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 no.
I say, sawa sawa bwana.
Yeah.
Mimi kimsingi nimefurahi sana kuwa na wewe. And ilikuwa ni dream ya muda mrefu uje hapa. Tumewasiliana mara kibao.
Yeah. Yani unajua
Kuna siku tumeplani
tuka tumeshindwa, Lakini unajua I'm proud of you.
tukawa tumeshindwa.
Let me say here because you are here. Na yani huu ni mwanzo, huu ni mwanzo wa huruma. Naamini kuna mahali tunaenda. Kuna mahali na naomba patakapokuwa pakubwa usiache kuniita tena.
Yeah.
Yeah. Nije. Nije. Unajua kumetokea hivi na vile leo, lakini niwashukuru sana vijana.
Amina. Yeah. Yes, please mention them.
Yani nawashukuru mno, mno, mno.
Yes. Nyangasa pale.
Nyangasa, kaka umenitoa sababu nishaanza kusema da inakuwaje.
Ndio.
Lakini nikushukuru sana Nyangasa kuwepo mahali hapa.
Ndio. Our good brother Nyangasa pale ametisha sana.
Sana, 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 sana.
Kiukweli ametisha, yes.
Mtu wa Mungu.
Yes. Joe Kiponda.
Unaona Kiponda Joe.
Yeah, yes.
Yani I'm so happy. Alafu jamaa na sound moja kubwa.
Ai, ili mtu ili.
Ana kitu kimoja kikubwa sana.
Li mtu likubwa sana.
Yeah, ana kitu kimoja kikubwa sana. Niwashukuru kwa kunipa company.
Yes.
Mimi huwaga na tabia moja Kiponda, yani huwaga siamini katika kushindwa.
Ndio.
Huwa siamini hivyo. Mimi hata nikiwaga nafanya video zangu huwaga kunakuwa kuna ma disappointment ya hatari, yani makubwa, yani ambayo yanakuonyesha kwamba yani siendi kufanya, lakini yani kama kitu nimedhamiria kufanya nitafanya.
Yes.
Yani ndivyo nilivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana, yani hata palipotokea na nini na nini, lakini bado mkakava ima.
Yes.
Asante sana mwanangu, Mungu akubariki sana. Ya, lakini nishukuru hata wale ambao najua mwenye kipindi ni Huruma, lakini mimi nasema nishukuru wale ambao wako nyuma ya kamera, watu wa sound pale, nimekuta vijana wangu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nitoe shukurani kwa kila mmoja, lakini asante sana kwa wewe ambaye unachukua nafasi na Kuangalia kipindi cha Sunday Shangwe.
Sunday Shangwe.
Unajua Sunday Shangwe pasipo wewe kuweka like yako, pasipo wewe kuweka comment yako, pasipo wewe kusubscribe, hakuna Sunday Shangwe. Kwa hiyo wewe ndiwe mmoja wa Sunday Shangwe. Mungu akubariki sana kwa kukaa na kutizama, lakini hata kwa kubonyeza tu pale na kusubscribe pia. Yani umefanya kitu kikubwa sana na unaipeleka mbele hii huduma na itakuja kuwa kubwa sana kwa baadaye.
Kabisa. Mungu ni
Mungu aendelee kukupa unyenyekevu, Huruma, aendelee kukupa unyenyekevu na Mungu akubariki sana.
Amina. Amina.
Naomba nimshukuru mume wangu kunipa ruhusa kuweko hapa sana wakati huu, watoto wangu pia ninamshukuru Mungu sana.
Kabisa. Kabisa.
Ya Mungu amekuwa mwema. Nimshukuru mchungaji wangu Pastor Dr. Huruma Nkone pamoja na Mama Joyce, wamekuwa chachu ya sisi kuendelea kumtumikia Mungu.
Amen.
Alafu aliye ni connect na SOS ni mchungaji na Dr.
Ambaye Dr. Huruma Nkone wa
Yeah, ambaye ni rafiki sana ya Yeah, ni rafiki sana na Johanna Samriza, Evangelist Johanna Samriza.
Mbezi Beach. Ambaye
Yeye baba amekuwa sababu ya kutuconnect na kuhakikisha tunamtumikia Mungu.
Amen.
Uzuri wa mchungaji wetu ni mchungaji ambaye, yani acha tu nijitape, mchungaji wetu ni mchungaji ambaye anatamani kuona ukisogea, yani mchungaji ambaye hana wivu, hakuwekei ukuta, hakuwekei uzibe, yani anatamani akuone unatoka hapo uliko unaenda mahali kwingine.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo Mungu akubariki upate mahali sahihi pa kuabudu, lakini ukitaka kutupata tupo YouTube as Mbezi Beach
VCCT, Mbezi Beach.
Yeah, kaka naona kipindi nimekibadilisha.
Ya, naona sasa lakini nakuruhusu. Asante sana Miriam.
Asante sana
kwa kuitikia wito na kuja hapa kwenye Sunday Shangwe.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana.
Thank you.
Bwana, mimi ni kushukuru sana wewe mtazamaji ambaye kimsingi tumeona dada yetu hapa akikushukuru, lakini na mimi pia nakushukuru kwa kuweza kuchukua muda wako kutazama kipindi, kutazama show, imekuwa ni kitu kizuri sana. Lakini washukuru partners wangu wote wakina Nyakalo Lights kwa kuweza kusababisha muonekano professional kabisa wa light kwenye ma concert, kwenye ma TV shows, kwenye ma events yote yanaweza kutokea. Karibu sana, unaingia Instagram pale Nyakalo Lights, Nyakalo Stage Light, unaweza kuwaona na kila kitu kinakuwa sawa, unawafollow, unapata taarifa zote kule. Ukiwa DM tu wanakurudia. Lakini pia kwa mambo ya kichwa nini, mambo ya kunyoa masaluni pale Aziz International Barber Shop maeneo ya Mikocheni, kwa Nyerere, kama unaenda Rose Garden kushoto hivi pale, unaenda pale unakutana na wataalam, kila kitu kinakuwa sawa. Lakini pia niwashukuru jamaa ambao wanasimamia mambo ya muonekano, mambo ya mavazi. Umeona, kuna jamaa mmoja anafahamika kama Ibra Magembe. Unaingia Instagram Ibra Magembe, unaweza kumfollow pale, lakini ukiandika hashtag IM House of Switch unamkuta jamaa pale. Ukiandika tu hiyo hashtag, ukiangalia mavitu yote yanakuja. Na naamini wewe kama ni mjanja kijana ambaye unapenda kupendeza hapa town, utaweza kuona zile nguo na utampigia tu simu kwamba bwana, niko eneo fulani, nataka kitu fulani, nimekipenda hichi, anakuletea hadi ulipo. Nawashukuru sana wote. Mungu awabariki sana. Clouds Media Group, Mungu aibariki na everyone. Asante sana timu yangu. Mpaka wiki ijayo, endelea kunifollow Instagram Huruma Charles, lakini pia nikuambie kwamba kipindi hiki unaweza kupata pia kwenye akaunti yangu ya YouTube ya Huruma Charles. Huruma Charles, unaingia tu YouTube unaandika Huruma Charles, unapata pale kila kitu. Nimeweka namba ya simu leo kwa ajili ya kutuma maoni. Muda sio mrefu itakuwa pia na WhatsApp, lakini kwa sasa hivi unaweza kuandika ujumbe mfupi wa maneno. Kama umeguswa, kuna kitu fulani hivi ambacho unatamani kushare, feedback, ushuhuda, umeguswa na story, umeguswa na wimbo, umeponywa, Mungu amefanya kitu, you can just share pale na ikawa ni kitu kizuri sana. Mungu akubariki sana. Mpaka wiki ijayo, be blessed.
Hii ni SundaysShangwe.